Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi hapa Nakuru County na vile vile mwanabiashara. Ningependa kuangazia mambo yanayoendelea na nilikuwa nimenena kuyahusu siku ingine hapo ya MP Koimburi. It is very, very shameful and called for kuona our national police kazi yao ni kujaribu kufunika maovu, ni kujaribu kutwist the truth, ni kujaribu kucover up and doing the same they are also covering up wale walitenda mambo haya. Tuseme hii Kenya hakuna usalama kabisa, na hii Kenya hakuna demokrasia kabisa, kwa sababu hawezi kutuambia ati watu wanajiabduct. As in how do you abduct yourself? How do you then beat yourself until you cannot talk? Hauna sauti. How possible is that? I'm calling this government to shape up, because kama serikali yako haiwezi kulinda mwananchi, na kama serikali haiwezi kulisha mwananchi, na kama serikali haiwezi kutoa huduma ya matibabu kwa mwananchi, hiyo serikali haifai kuwa, inafaa kuwa imewacha kazi kama jana. Therefore, hatutaki kuona DCI, Kenya National Police, mkijaribu kucover up any incident ambayo inakuwa insecurity to any Kenyan, whether elected members or unelected members. Our Constitution 2010 inatupatia sisi wote jumla haki ya kulindwa na kulindwa na nchi yetu. Kwa hivyo ni jukumu la DCI kuhakikisha kama sasa hivi wametafuta wale waliofanya hiyo kitendo na kuwachukulia hatua, wapelekwe kotini. Nayo koti zetu, it is right kuchunguza, kusikiza kesi na kuchukulia hatua wahalifu wanaoendelea kutekeleza haya mambo. And I'm saying it is self-explanatory. Serikali, kwani mko wapi? Mnafanya kazi gani? Kwani mlichaguliwa na wananchi kufanya nini? Kukaa hapo kuangamiza watu, kuhakikisha ya kwamba people are oppressed, kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawana sauti. This is the third time I'm repeating and saying boldly, hatutabadilisha haki yetu ya kujiongea na intimidation. We shall not sell our freedom to intimidation. We shall not keep quiet. We shall talk, we shall point where you are doing wrong. We shall point them out. Muendelee kunyanyasa watu na mjue the more mnanyanyasa watu, the more mnawapatia nguvu. The more mnanyanyasa watu, the more mnapea wananchi nafasi ya kuwasoma zaidi na ya kukasirika zaidi. Why don't you concentrate on other things? Why don't you concentrate on working for the Kenyans? Kenyans, we are not interested with dramas, and especially drama zinazofanywa na serikali. Drama ambao sasa mumeanza kufanya hapo polisi, drama mumeanza kufanya hapo DCI. We are saying simple and clear, work for the Kenyans to re-elect you. But if you don't work for the Kenyans na mna concentrate na kuwa oppress, be assured hii ni one term, mtakuwa mumeenda asubuhi na mapema. Ninataka pia kucomment on the IEBC. Hii delay tactic ya kuweka commission in place ni mpango kabambe. Mnapanga ili muweze kuchelewesha, muweze kuhakikisha tufikapo kukaribia uchaguzi tutakuwa na excuses. IEBC haikubuniwa kwa wakati kulingana na katiba, IEBC haimo, ndo muweze kusongesha term yenu. Term yenu sisi tunajua kulingana na vile katiba inasema, uchaguzi hamuwezi kubadilisha.
Uchaguzi tutafanya. Tumeiba wimbo wa IEBC, lakini inakaa kana kwamba mnaona Wakenya hawaelewi ama hatuoni your game plan. Tumewaonea mbali sana. Your game plan is to ensure that wakati ule ufikapo already mtaanza kutoa maneno kikatiba, tunafaa kuwa kwa muda huu, kikatiba, kikatiba, kikatiba. No, stop it, kwa sababu tushaisema, tumeisema mara mingi. Kwa hivyo hata na sisi tutasimama na haki yetu ya kwamba tuliitisha IEBC kwa wakati. Na niseme hivi, kuna constituencies nyingi ambazo watu walijiunga na hii serikali, kwa hivyo wakapewa kazi katika serikali, wakawacha viti vyao vikiwa mapengo. We need those seats filled because tunahitaji kuona watu wale wakifanyiwa kazi. Vile vile kuna watu ambao wamepumzika, hawako duniani tena, viti hizo zimebaki kuwa vacant, na watu wale either constituency or wards, they need to be served. Ni haki yao kukua wanafanyiwa haki ya kufanyiwa kazi. The more mnachelewesha IEBC, the more mnanyima wale watu haki ya kuhudumiwa. Na pia hii nimeiona kwa mbali sana, mnataka kuchelewesha IEBC so that our young people hawatakuwa wamechukua kadi ya uchaguzi kwa wakati, and therefore hawatakuwa wameingizwa katika register ya IEBC, ili wanapoenda kupiga kura majina yao ipatikani. Do all what you wanna do, but we are saying 2027, whether you will register the young people or you don't register them, you are all going home. Hii haitakuwa biashara kama kawaida, haitakuwa kura kama kawaida. Wakenya tutaamka mapema, tutahakikisha ya kwamba wale viongozi wote tunajua mumekuwa mkinyanyasa Wakenya, mumeenda nyumbani mapema. You abduct them or you don't abduct them, we shall make sure, hata mkitushika usiku na mchana, we shall ensure that we tell Kenyans the truth, and the truth will set Kenyans free, and free indeed. And for us to be set free is by our vote. Tutawavote mapema. Nje. Nje, I'm saying nje. Ikitangazwa tutawapatia margin ya 2 million difference. Hamtakuwa na lingine. Hamtakuwa na lingine ila kufunga virago na kuelekea manyumbani. Wakenya, tujikaze. Imebakia tu kidogo na tutakuwa tumetoka katika hii jela. Hakuna jela watu wanaishi. Jela watu wanatokaga, na Mungu atatutoa kwa hii jela, kwa sababu 2027 ikaa kufunga na kufungua macho.